Mwezi mchanga, tajuaje mimi?
Suzi au sio yeye bana?
Sasa ili sana jamani, uone, ona kichwa chake. Aya basi kichwa nimefanisha. Ufupi nao, ona, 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 ona. Muangalie vizuri bwanako. Ni yeye.
Sasa mimi huyu demu ananizidi nini jamani? Hivi wanaume wanakuwa na shida gani lakini?
Before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado.
Aha, niambie ndugu yangu.
Nakuona unazidi kunawiri.
Ah, kukushinda wewe.
Acha zako bana. Wewe ndo naona yani unapendeza, yani unawaka. Tofauti na siku zote hizo za nyuma.
Mpangilie ndugu yangu.
Bwana. Hapa kuna issue ya kazi nimeipata, lakini ni nje ya mji. Naona nikupigie pasi wewe. Maana mimi siwezi kwenda. Mume wangu hawezi kuniruhusu kwenda nje ya mji, afu hasa kukaa siku mbili. Hawezi.
Kwangu mimi haina shida. Yaani mimi nimeshukuru sana kunipa hiyo mission.
Wewe tena.
Aya. Hivi naacha kitu.
Kwa ndio hivyo. Maana na mimi ningekuwa naweza, ningeenda. Sema ndio hivyo, shemeji yako ni ana wivu.
Kosa lini tukae tudiscuss vizuri ili tujue kazi tunaanzia hapa tunamalizia sehemu gani.
Hapo sasa. Mimi nafikiri tutawasiliana, utakuja nyumbani.
Okay.
Utakuja nyumbani tutaongea vizuri, nitakwambia lini unaenda. Then kazi ukafanye.
Ah, sawa. Alafu nimesahau kukuambia kitu. Mimi nakaribia kuoa sasa.
We.
Na wifi yako anakaa mitaa hii.
Ha, usiniambie anakaa mitaa hii na hatujuani.
Ndio hivyo.
Ni maisha haya bana. Haya.
Mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you.
Hivi Jarufu, mimi nimekukosea nini wewe mwanaume?
Kabla sijakutana
Mbona unanilipa haya? Kosa langu kukupenda au kosa langu kukubebea hii mimba?
Lisa, kwani wewe umesikia wapi hayo maneno? Ha? Kitu gani mimi ambacho mimi nimekufanyia Lisa?
Jarufu, usizidi kunitia hasira kujifanya uelewi chochote. Jarufu wewe,
Tafadhali Lisa.
kuna watu wa kunifanyia hivi lakini sio wewe. Mimi nimekuamini Jarufu, nimekuamini kuliko mtu yoyote, na maana nimeamua kukabidhi moyo wangu mpaka maisha yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo mwanaume? Au kosa langu mimi kukubebea mimba?
Ukisema hivyo unakosea Lisa. Mimi sijafanya kosa lolote kwako.
Sijaambiwa, nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Nini wataniambia bado nikuelewe? Nashukuru sana. Kuanzia leo sahau kama ulikuwa na mimi, baki na yule takataka tena, uniache, unikome.
Ah, Lisa. Usifanye hivyo Lisa, tafadhali. Jua mimi nakupenda sana katika moyo wangu. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anampenda zaidi yako Lisa. Sijafikia hatua hiyo mimi nakusaliti hata kidogo. Ni maneno ya watu tu. Maneno ya watu kuyasikiliza hata kidogo Lisa. Please.
Sijaambiwa. Sijaambiwa Jarufu, nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Mwanamke umemkumbatia, ni mama yako mzazi ule, eh? Au ni dada yako? Nini utaniambia nini nikuelewe labda?
Hapana. Hapana Lisa. Sijamkumbatia mimi mtu yeyote. Ni yupi huyo ambaye unazungumzia ni yupi? Eh? Yule mwanamke ambaye nilimkumbatia ni rafiki yangu tu wa ofisini. Ndiyo, rafiki yangu wa ofisini. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumkumbatia mimi kimapenzi zaidi yako Lisa. Tafadhali nakuomba. Yule ni msichana anaitwa Lili. Sawa? Nilikuwa nafanya naye kazi ofisini. Sijamkumbatia mimi kimapenzi hata kidogo. Na sina mwanamke ambaye anaweza kukumbatia kimapenzi zaidi yako Lisa. Hakuna. Lisa, tafadhali naomba nielewe. Please. Na pale aliponitia masuala ya kazi tu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kaendelea kati yangu mimi na yeye.
Masuala ya kazi, si ndio? Unazidi kunifanya mimi mtoto mdogo. Sawa. Mimi sahau kuhusu mimi kwa sasa hivi. Baki na wewe mwanamke wako kazini. Endeleeni kupeana mipango ya kazi uzidi kupata hela. Sahau kuhusu mimi.
Lisa.
Lisa, nakwambia nani mama mambo hayo?
Ehe, aya udugu wangu, imekuwaje ulivyomfuata?
Unajua yule mwanaume kweli ni mshenzi sana. Yaani bado hajaona hata haya kuongea uongo mbele ya macho yangu. Eti ananiambia sijui ni mfanyabiashara mwenzio. Alafu unajua sura yake ni kavu kabisa. Hashtuki wala haogopi. Mfanyabiashara mwenzangu sijui alikuja tuzungumze masuala ya kazi. Unajua nimepata hasira mpaka nywele zikawa zinanitetemeka nikamuwasha makofi. Alafu baadaye akili ndio ikajirudi.
Mimi nilijua shoga yangu tangu lini mafupi wakawa waaminifu. Wanaume wafupi always ni waongo, sio waaminifu. Waongo. So kweli, yani shida zote ni za kwao.
Lakini Jarufu kwani kapatwa na pepo gani? Mbona alikuwa ni mwanaume smart sana kwangu. Unajua yeye ndo kanifanya mimi nibadilike, yeye ndo kanifanya mimi niwe hivi ambavyo nipo leo. Alafu anaanza kunipiga matukio bado mapema hivi, kweli nitatoboa?
Zilikuwa ni mbwembwe zile Lisa. Wewe unajua kama mapenzi yakianza vile mtu anakuwa na vimbwembwe mbwembwe, yani vinakshi nakshi, utasema mwanaume ndio mimi nimepata. Kumbe mama umepatikana. Ehe, kwanza niambie umeamua nini? Maana wewe mama nakujua chizi mapenzi, chizi mahaba. Unavyompenda Jarufu, usikute hapo ushamsamehe.
Unaongea nini? Wewe unawezaje kumsamehe Suzi? Yaani mimi yule mwanaume sitaki kwanza ngoja nafuta namba yake.
Usifute shoga yangu.
Nafuta, sitaki mazoea naye sasa hivi.
Lisa, Usifute shoga. Utamkumbuka huyo.
Haiwezekani kijana mke chini jamani, ni kibaya. Mimi maskini.
Mafuta kweli lakini washangaa hapa anzuga.
Suzi, mimi kuanzia sasa hivi sitaki kumsikia Jarufu, sitaki kusikia harufu yake, sitaki kusikia chochote kuhusiana na Jarufu. Abaki na huyo mara yake, mimi nitaishi maisha yangu, nitajifungua salama, Mungu atanisaidia, nitamlea mwanangu.
Au usilie shoga yangu. Hebu njoo, njoo mpenzi wangu, njoo. Lakini bado hujachelewa. Hiyo mimba mbona bado changa? Kama vitu tuitoe tumkomeshe. Tumkomesha akome, aje mimba yake ishatoka apumue huko.
Jarufu nilimpa kila kitu.
Sasa hapo nikwambie ujanja. Pendeza, vutia, yani mpaka akushangae aone jamani, mimi mbona kama nimepoteza bahati. Umesikia mpenzi wangu? Yaani hapa hamna kujichosha. Yaani hapa ni ubaya ubwela. Yeye kapiga shavu la kushoto, sisi tunapiga shavu la kulia. Atakoma.
Mwanangu atakuwa na baba.
Kakaangu, mbona umeniita mkuku mkuku hivi? Afu mbona unalia?
Lisa.
Kafanya nini tena?
Lisa dunia nitaki tena.
Kwa nini hakutaki? Niambie kakaangu, hebu niambie please, niambie kakaangu.
Unamkumbuka Lili? Yule Lili ambaye yuko anafanya kazi katika ofisi moja, unamkumbuka?
Lili. Aha, ndio nimemkumbuka. Amefanya nini?
Lili mimi aliniita katika mtaa kwao, alinipigia simu eh. Sasa Lili mimi aliponiita pale, kipindi niko naye, sijui nani kanipiga picha, sijui. Akaenda kumuonesha Lisa. Eh? Sasa Lisa amepanic kuziona zile picha. Anitaka kwa sababu zile picha. Afu kiangalia sasa Lisa mimi ana kiumbo changu tumboni.
Kaka najua, lakini usilie kakaangu. Sasa mbona unajizalilisha hivyo? Mbona mambo madogo madogo haya mnaongea yanaisha?
Lisa hataki kata kata. Hataki hata kuniona. Kisa picha tu, picha tu.
Relax kakaangu.
Unataka mimi nifanye kitu gani sasa hapo?
Usichanganyikiwe sasa kaka, unamimi unanitaka. Kaka usichanganyikiwe. Ile pale ni hali ya kawaida. Na unakumbuka yule ana ujauzito. Kwa yule ana visilani na kila kitu pale alipo. Atakuwa sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ujauzito wake ndio anasababisha kunijibu majibu ya kijeuri kama yale?
Ndio aseme kauli kali kama zile.
Sikiliza kaka, najua unajua mtu akiwa na ujauzito anakuwa na kisirani, anakuwa na jeuri. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, utabidi uvumilie, na huu ndio mwanzo. Kwa hiyo wewe kuwa mpole tu kakangu, hata hauna hata haja ya kulia. Sasa sikia, unipe namba ya Lisa, mimi niongee naye.
Sasa nitakupatia. Ile jitahidi ongea naye maneno mazuri. Kwa sababu ukiongea naye maneno mazuri ndio azidi kutibu moyo wangu.
Da, najisikia amani sana pale kakangu, naona umefall in love. Nitafanya hivyo, nipatie namba yake, mimi nitajua cha kuzungumza naye.
Before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Lili, mahusiano ya kakangu yapo matatani sana, na mtu pekee ambaye unaweza ukaokoa mahusiano ni wewe. Nakuomba twende kwa wifi yangu ukaaminike tu kwamba wewe sio mtu wake.
Mimi sidhani kama hicho kitu kina umuhimu sana, kwamba eti mimi niende nikaongee na huyo mwanamke wa kakako. Nina makosa gani labda?
Najua huna kosa Lili, nakuomba. Kakangu hana amani kabisa, kila muda analia. Ni jambo moja tu, unaenda kumwaminisha basi. Tafadhali Lili.
Ila huyo mwanamke sidhani kama atakuwa anampenda kakako, kwa sababu huwezi ukaamini tu hivi from nowhere unaamini kwamba mtu ana mahusiano naye. Wewe unaona inakuja
Ni kweli unachokizungumza, lakini nahisi ni wivu tu, na wivu unatokana na upendo. Nakuomba
wivu. Sasa mimi wivu wako unanihusu nini? Mimi sina muda kwa kweli. Hapa sasa hivi nishajiandaa natoka.
basi,
Nina kazi nyingi za kufanya. Labda kwa wakati mwingine. Kwa sasa utanisamehe kwa kweli.
niko tayari hata kulipia muda wako. Naomba tu furaha ya kakangu irudi Lili.
Sina shida na pesa.
Afu kumbuka kama kakangu ni rafiki yako. Kwani ni kitu gani hapo kibaya kwenda tu kuhakikisha kwamba ameamini basi? Nakuomba Lili, nipo chini ya miguu yako.
Hapana, basi. Inatosha. Kwa vile Jarufu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, sina budi kumsaidia. Tunaweza tukaenda.
Asante.
Before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
We Maya, mbona watu hawafiki? Mimi nina mambo mengi ya kufanya.
Nivumilie kipenzi, wanafika sasa hivi. Sasa hivi wanafika.
Yaani hadi imekuwa kero.
Lakini nakuomba ndugu yangu, akiongea chochote naomba uvumilie kwa sababu hali yake sio nzuri. Tafadhali, lakini nakuomba. Nakuomba ndugu yangu nisaidie.
Mimi sipendi shari. Nakwambia ukweli.
Wifi yangu.
Suzi, si ndio huyu?
Ndio huyo huyo mama. Ni ndio huyo huyo.
Wewe bingwa kuchukua wanaume za watu. Naona umetaka kukutana na mimi live, si ndio? Mimi naongea ananikalia kimya, ananiletea
Wifi yangu.
Lisa, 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 utaua, utaua mama, utaua mama.
uzungu mimi.
Tuliza, tuliza ja.
Wifi, ongea na mtu wako, usiniletee mimi mashauri yake kizungu. Mimi mtoto wa Uswahilini mlo mmoja kwa siku afu simu andafi nitamharibu sura hii.
Wifi, tulia basi ndugu yangu. Tuongee jamani, aishi. Kitu gani hiki wifi? Mbona kuheshimu wifi yangu?
Kwa umeniita hapa ili uje kunidhalilisha au?
Wifi, please relax. Tuzungumze yaishe. Hivi tukienda na paniki na paniki tutaelewana. Dada, shida nini kwani?
Unaona wewe unadai na mimi wewe.
Naomba ukae ndugu yangu.
Maya, ndio ulisema mstaarabu huyu.
Wa ustaarabu unatoka wapi wakati unaparamia wanaume za watu?
Dada, inabidi uje taratibu kwanza. Hunijui, sikujui, si ndio? Yaani kuja taratibu kwangu. Ndugu yangu.
Wewe mimi nitamchafua huyu.
Yaani kakosea, alafu bado na kiburi. Oya dada.
Sasa wewe dada, mbona unachochea sana wewe, unataka nini?
Wewe umuone anavyojibu majibu yake jeuri jeuri.
Wifi, huyu amekuja kufanya nini?
Muache kama alivyo. Naomba mniambie mlichoniitia.
Tuzungumze tukae sasa wifi yangu.
Mimi
Ukiwa juu juu hivi tunakuwa tunashindwa kuelewana.
sina muda wa kukaa mimi na kusikiliza wifi, sitaki nikuvunjie heshima na kuheshimu vibaya mno. Niambie umeniitia nini hapa?
Afu wifi yangu, usipandishe pressure kiasi hicho. Kwa nini unanikosesha amani lakini? Najisikia vibaya wifi. Naomba umhakikishie basi. Mambo yasiwe mengi.
Huyu hapa hana mahusiano na kakaangu. Ni mazoea tu, huyu hapa ni mfanyakazi mwenzie. Hata hawana mahusiano.
Dada, naomba nisikilize. Hauna haja ya kunionea wivu mimi kwa mwanaume wako. Mimi sina mahusiano na Jarufu. Jarufu ni mfanyabiashara mwenzangu. Na hata hivyo nilivyoonana naye tuliongea kuhusu biashara. Sidhani kama kuna kingine kibaya tulichokiongea mimi na Jarufu.
Tuliongea kuhusu biashara, unaongea kama umemeza tonge la yai. Kwa hiyo hizo biashara zenu hukuona sehemu nyingine ukaona mtaani, na haikutosha uweze kukumbatiana naye, mara mabusu, unamuita majina ya mahaba. Yaani inahusiana nini na biashara yenu? Unajua kama ana mwanamke?
Majina ya mahaba?
Shoga yangu, usiwasikilize hawa babaifu. Usikute Jarufu kawatuma. Usikute hata pesa kawapa. Tena huyu mdada huyu anavyoonekana mjanja mjanja sana huyu. Wewe macho yako yanaonyesha fika wewe ni mnafiki na muongo. Wewe umechukua bwana wa mwenzako. Si useme? Sema ukweli, waficha ficha nini hapa?
Na usichokijua kwamba bahati ulionayo wenzio wanaitafuta.
Wifi yangu, sisi hatuna amani nyumbani. Kakaangu hana amani kabisa. Familia nzima hatuna amani kwa ajili yako. Huyu hapa hatoki na kakaangu. Kwa nini lakini unakuwa unafanya hivyo? Tunakuomba turudishe kwenye amani yetu.
Wewe naye hujui unachokisema. Uliona walivyokuwa wanafanya? Eh? Hao walikuwa hawakubatiani tu mpaka mabusu tena barabarani, maromance watu wanawashangaa wao.
Afu dada usinitibue wewe.
Lisa. Eh?
Usinitibue wewe.
Suzi, basi
Lisa, tuondoke. Huyu mwizi wa mwanaume wako muache, Jarufu muache aende zake. Go on. Tuondoke.
Wifi.
Maya. Maya.
Nisamehe ndugu yangu.
Shoga yangu amefanya maamuzi ya kijasiri sana. Kila siku unalega lega. Ila leo umefanya maamuzi ya kijasiri sana. Vipi? Mbona umesimama? Gari limeishiwa mafuta au?
Ngoja naenda nyumbani mara moja.
We Lisa wewe. Lisa! Nakwambiaje? Kama unaenda kwa Jarufu mimi na rafiki umeisha. Ngoja uone, nitakuonyesha uadui.
Namna lazima nisake do. Baba alikufa kuacha kibanda, hatuna nyumba.
Naomba unisamehe mume wangu. Nimegundua mimi ndo mwenye makosa. Nilitakiwa kufanya uchunguzi kwanza kabla ya kukurupuka.
Lisa, mimi nimekusamehe tayari. Nimekusamehe kwa moyo wangu mmoja. Na sitoruhusu tena ulie kamwe. Udondoshe machozi yako tena katika ardhi hii. Naomba chochote ambacho unachokisikia kichunguze kwanza, ili upate uhakika kwanza, ndio ufanye maamuzi. Lakini sio kama vile ulivyofanya mwanzoni. Uliniumiza sana Lisa, uliniumiza sana. Ila naomba kila kitu tusawa kuanzia sasa. Kama umekiri mwenyewe na pia umeona kwa sikufanya kwa kitu, basi mimi sina budi kufurahi. Sina budi kufurahi.
Nilichogundua kinachonitesa zaidi ni wivu. Sitamani kuona mwanamke yoyote akiwa karibu na wewe Jarufu.
Sawa Lisa, nimekuelewa na nitafanya hivyo kila siku ya Mungu. Sitamsogeza mtu yote aliye karibu yangu. Utakuwa wewe tu kwa upande wangu. Hatua moja mbele, hatua moja wewe nyuma yangu. Hakika nakupenda sana Lisa. Yaani siamini kabisa mdogo wangu kama jambo langu umelifanikisha.
Kakangu, hivyo ni vitu vya kawaida tu. Sisi wanawake tunaelewana. Kwa hiyo nilivyozungumza naye tukaelewana.
Kwa haja kwambia kitu kingine chochote kile?
Hapana. Lakini kaka, nilichokuja kugundua kwa Lisa, Anakupenda. Hivi unanielewa anakupenda?
Kweli?
Eh? Yaani unajua pale nimemkuta pale basi kakaa hivi. Nazungumza naye anaonyesha kabisa anakupenda kakaangu. Yaani unajua mboni zinaongeaga ukweli. Nilivyomwangalia hivi, afu nikakuona wewe siku ile unalia nikasema kuna kitu hapa. Yaani mkija kuachana nyie mtalifanya niumwe. Kia Mungu eh.
Sasa sikia mdogo wangu. Nataka nikuandalie jambo fulani hivi. Kwa sababu umefanya kitu kizuri na mimi pia nataka nikufanyie kitu kizuri kwako. Hebu chagua. Dina au nikutoe out au nikuandalie zawadi gani nikuletee ambayo wewe utaifurahia ukiiona.
Kakaangu, mimi hata sihitaji zawadi. Lakini zawadi kubwa naisubiri pale nitakapomshika shangazi yangu kutoka kwa Lisa.
We.
Yaani nitacheza. Hey.
Basi limeisha hiyo.
Kama najiona.
Nafanya suni tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kaka.
Sasa hivi nataka nifanye haraka spidi. Mtoto aingie ndani ya nyumba.
We. Mimi nitafurahi sana kakaangu. Yaani unajua mimi napenda nikiona nyie mna furaha.
Kweli?
Siku ile unalia ulinihuzunisha ujue.
Naye pia aliniumiza sana.
Mimi sipendue vile bwana.
Acha hizo.
Yaani sasa hivi ushakuwa mjinga. Yaani ushakuwa mjinga kabisa. Na kwa taarifa yako, kwa tabia hiyo, utaendelea kupiga matukio mpaka ukome mwaka huu. Yaani huu mwaka ni wako shoga yangu. He.
Tunaweza kuacha kuongelea hizo mada, tukaongelea tu mambo mengine.
Hatuwezi kuacha mpaka ubadilike Lisa. Lile tukio alilokufanyia Jarufu lilikuwa kama kengele ya hatari. Lakini wewe umevikwa na upofu wa mapenzi. Huoni chochote, yani husikii, huambiwi, yani huelewi mbele ya Jarufu Lisa. Atakuja kutoa roho mwanaume ndio utalizika tukikukosa.
Itakuwa ilipangwa iwe hivyo, Suzi. Jarufu ni baba wa mtoto wangu. Siwezi kuruhusu tuwe chini ya chane naye kwa sababu za kijinga ambazo hata ukimwelezea mtu mzima na akili zake timamu naonekana mpumbavu.
Jarufu ni baba mtoto wangu Suzi. Baba mtoto wake wapi wewe? Wewe mwenyewe unajua fika kwamba Jarufu sio baba huyo mtoto. Yaani hubishe ukatai, hiyo mimba ni ya Mr. D. Ukweli upo wazi kabisa. Huyo mtoto ni ya Mr. D. Usitaki kujitoa ufahamu. Na unalijua fika hilo. Sema unajitoa ufahamu tu.
Na kuheshimu Suzi.
Mimi pia nakuheshimu.
Wewe sio daktari wala wewe sio uliyenitia hii mimba. Mimi ndo mama wa mtoto na mimi ndo nilobeba ujauzito. Najua hii mimba ni ya nani.
Hata kama mimi sio daktari lakini naona mimi ni shoga yako. Matukio yako yote nayajua. Jarufu namjua, Mr. D namjua. Huwezi kunidanganya chochote, wadanganye hawa wasio kujua, lakini mimi huwezi kunidanganya mama. Habadani hasilani.
Kwa hiyo wakati naenda kulala na Jarufu ulikuwepo, wakati nalala na Mr. D ulikuwepo. Wewe mbona una kielele sana? Unawashogwa na nini kwani wewe?
Sasa wewe ni tatizo lako unataka kuambia ukweli. Wewe utaki kuambia ukweli. Yaani ukiambia tu ukweli una panic. Sasa una panic nini hapa?
Naomba unipe uthibitisho kwamba hii mimba ni ya Mr. D.
Jarufu hawezi kutia mimba.
Wewe ushawahi kulala na Jarufu?
Mfupi vile.
Wewe mbwa wewe.
Lisa, tagombana, umenielewa eh? Kwanza upo kwangu.
Wewe ushawahi kulala na Jarufu mpaka unasema hawezi kutia mimba?
Utajua mwenye, lakini mfupi vile. Mbona umegani mfupi vile? He? Wataka tuabidie huko. Wewe. Alafu hiyo tabia yako kunipiga piga ukome, uko nyumbani kwangu. Sikuogopi Lisa. Na kunoma hiyo kitumbo chako iko, nisije nikakubabua hapa kwa nitafutia kesi.
Na wewe, hiyo tabia yako kumdharau mwanaume wangu, nitakuja kuchoma moto hiki kibanda chako.
Ha!
Hembe.
Chama. Unajua basi ala wewe. Hiki kibanda hiki ndio kinachokuweka mjini. Mbona kwenu ukai? Kutwa kucha upo kwa Suzi, kutwa kucha upo kwa Suzi. Kwenu kuna miba. Si ukae kwenu.
Usininyanyase, nikiolewa nitaenda kukaa kwa mume wangu na.
Paka ukiolewa kumbe. Hii, we vipi? Nenda leo. Sio paka ukiolewa, nenda anza leo, fanya action tuone. We vipi babu? Lemba lile kabi mkole.
Ah, baba. Naona sasa hivi hali kidogo imekaa vizuri kabisa.
Yeah. Sasa hivi kiukweli niko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Ah, kweli Mungu anabidi tumshukuru sana kwa kutupambania mpaka kuwa hivi sasa hivi.
Sawa sawa.
Aha. Sasa hivi kuhusu jambo langu.
Naona sasa kama ushapona inabidi tuende sasa kwa wazee kule tukamilishe mambo ya haraka haraka zaidi. Ili mambo ya ndoa apate kuwepo kwa wepesi zaidi.
Kweli mimi msimamo wangu wa kuhusiana na swala lako ndio uko pale pale. Lakini na safari kama wiki moja hivi. Na hii yote ni kwa sababu ya maandalizi haya ya shughuli yako. Kwa hiyo nitakapokuwa kule kuna baadhi ya vitu ambavyo nitavichukua kwa ajili ya maandalizi ya shughuli yako. Kwa hiyo naomba tu nikwambie kitu, usiwe na haraka. Mambo mazuri hayataki haraka.
Baba, wewe unajua jinsi gani ninavyomtaka yule mwanamke. Nampenda eti. Sasa kila siku kukicha ikitokea hili likitokea hili likitokea hili nitamkosa yule.
Mimi kila kitu nakitambua. Na unajua kizamani zamani ilikuwa vijana tu wanatafutiwa wachumba. Kama mimi hapa mfano nitafutiwa mchumba. Lakini sasa hivi wewe ushampenda yule pale, basi haina shida. Vumilia, ni wiki moja tu.
Baba, kweli wiki moja utawahi kurudi? Maana wiki moja pia ni kubwa sana.
Nakuhakikishia. Na baada ya hapo basi process kama kawaida zitaendelea.
Basi sawa baba. Kwa sababu jambo lipo katika mikono yako, basi naomba iwe hivyo. Naomba ndani ya wiki moja basi wiki moja kweli. Mara ya kwanza tumegairisha, ila pili pia tumegairisha. Watajisikia vibaya kule.
Sawa. Na kwa kipindi hiki hapa basi anza kabisa kuwaarifu jamaa zako, marafiki, unajua eh? Najua kule ofisini kwako kuna watu ambao ni muhimu. Hata kama sio muhimu pia washirikishe.
Sawa babangu. Nitawaambia kila mmoja.
Sawa.
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake.
Umependeza sana leo. Sasa ule mpango wetu wa ndoa baba akausogeza kidogo mbele. Anasafiri kidogo. Akirudi masuala yetu ya ndoa yanaendelea kama kawaida.
Yaani nieleweshe vizuri, mimi sijakuelewa labda.
Relax. Kila kitu kitakuwa sawa. Mzee anasafiri mara moja. Akirudi tutaendelea na swala letu la ndoa.
Jarufu, mbona mambo kama yameanza kuwa magumu? Mwanzo ilikuwa tusubiri baba anaumwa mpaka atakapokaa sawa. Amekaa sawa tena anasafiri.
Tatizo mke wangu napenda sana kupaniki. Usipaniki. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Mwendo wa pole pole tutafikia tu lengo.
Ni sawa, mambo mazuri hayahitaji haraka, lakini kinachonitesa mimi, siku zinazidi kwenda, hili tumbo linazidi kukua. Mama yangu afahamu chochote mpaka muda huu hapa tunaongea. Unataka nije niumbuke? Mimi natamani aje kujua at least tupo tayari kwenye hatua za mwisho za ndoa, at least ndo ajue. Sasa tunapozidi kuchelewesha mambo, mwisho wa siku sasa mimi nitagundulika afu tutaharibu kila kitu. Yaani this is not fair.
Unajua Lisa, mimi ndio mwenye haraka sana na hiyo ndoa. Kwa hiyo unaposema hivyo unauangusha moyo wangu. Sawa? Mimi na uhitaji mkubwa kuliko hata wewe unavyofikiri. Naomba nivumilie kidogo tu. Baba akirudi kila kitu kitakuwa sawa. Masuala ya kuumwa tayari yashapona. Asidi tu imetokea emergency nyingine. Na unaelewa, baba ndio kila kitu pale nyumbani. Sasa bila yeye hakuna kinachoendelea.
Yaani mimi naona kabisa hii ndoa imeshaanza kuwa na vikwazo mapema.
Asema nataka kumongeza adui wa chuki katika hii familia yetu. Acha mambo hayo, huyo ni ibilisi afu ni shetani mbaya sana.
Wewe sasa unaruhusuje mipango ya mtu mwingine iingie katikati ya mipango yetu?
Lisa. Lisa, kumbuka ni babangu.
Ni sawa, lakini wewe ni mwanaume. Sometimes unatakiwa usimame kama mwanaume kulitetea au kulipambania jambo lako. Nifikirie basi hata na mimi.
Sawa. Basi nitajitahidi baba arudi kwa haraka ili mambo yote yawe sawa.
Anaenda kwa muda gani huko?
Yeye amesema anakaa kama wiki moja hivi. Lakini kwa jinsi ulivyoniambia hiyo hali hujamwambia bi mkubwa, basi mimi nitajitahidi kumwambia kwa haraka awahi kurudi kabla hata wiki moja kuisha. Sawa?
Sawa, lakini naomba baada ya hili kisitokee tena kikwazo kingine. Jitahidini basi mlete tu hata barua.
Sawa. Ile swala la barua basi itakuja kwa haraka zaidi. Tofauti na kitu kingine chochote kile. Furahia basi japo kidogo.
Furahia nini? Furahia ujinga.
Haya Lisa.
Usikasirike mwana. Hmm? Tututu. Checheche.
Before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Suzi, unajua mi nahisi kuna kitu hakipo sawa, na nisipowahi kukitatua huenda kikaniletea shida.
Kitu gani hiko?
Ni mara ya pili sasa Jarufu ananiambia mipango ya ndoa imesimama kwa sababu ya Mr. D. Mara ya kwanza ilikuwa baba yake anaumwa, tusubiri afya yake ikae sawa ndio tuendelee na mipango. Sasa hivi anakuja kuniambia sijui anatakiwa baba yake asafiri kikazi ndani ya wiki moja, akirudi ndio process za ndoa ziendelee. Hivi huoni kama kuna mchezo hapo Mr. D anatuchezea?
Mimi sioni tatizo hapo Lisa. Inawezekana ikawa kweli. Hapo cha kufanya yeye vumilia, kuwa na subra. Mambo mazuri waga hataki haraka siku zote. Tulia, mambo rahisi yenyewe taratibu. Kwani una shida gani na Mr. D?
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Mimi namfahamu vizuri Mr. D. Na najua hii ni njama njama zake tu za kutaka kukwamisha hili jambo ili lisitimie. Sasa mimi peke yangu najua sitoweza kushindana naye. Nahitaji nguvu yako kwa 75% ili niweze kumshinda. Nishauri tufanyaje?
Lakini Lisa, kaa ukijua Mr. D ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Kama angeamua kufanya kitu kama hiko, ilikuwa haina haja ya kudanganya, angeenda direct. Sasa kuna haja gani ya kudanganya hapo?
Hawezi kwenda direct kwa sababu anajua yule ni mtoto wake. Wewe kwani Suzu usichokielewa nini? Unajua mimi hapa napata pressure kwa sababu gani? Siku zinazidi kwenda. Ili tumbo litazidi kukua. Alafu usisahau kama Mama Lisa mpaka sasa hivi hajui chochote kuhusu hali yangu. Vipi akija kugundua mipango ya ndoa haijakamilika, hata barua hawajapeleka, huoni nitakuwa kwenye shida? Ndio maana natamani ya mambo yaende haraka haraka ili mama hata akija kushtuka process za ndoa tayari zipo tayari. Kidogo hiyo haitomvunja moyo sana.
Lakini shoga yangu, kaa ukijua wewe ukipanga hili, Mungu naye anapanga hili. Pengine anataka kupeleka haraka haraka, Mungu anataka vende mambo taratibu. Hapo cha kufanya, jikaze mama, jistiri mama asikugundue. Yaani fanya juu chini, mama asishtukie hali yako. Jikaze. Ila mama akijua, kaa ukijua mambo yote yameharibika. Yaani kutakuwa hakuna cha maana ulichokifanya hata kimoja, mpenzi wangu. Wewe unalielewa hilo.
Sawa, hilo kwa mama halina shida. Swala linakuja huyu kidudu mtu mzee wa ovyo huyu, tunamshughulikiaje? Mimi nataka niolewe mapema mamangu, lakini tukiendelea hivi atakuja hapa kesho kutwa atakwambia oh, nimepata msiba. Kesho kutwa atakwambia oh, kampuni yangu sijui imefanya nini. Yaani sababu hazitoisha. Mimi namuelewa vizuri yule mzee akili yake. Kwa nishauri hapa tufanyaje?
Lisa, mimi kwa upande wangu yule mzee sioni kama ana shida. Labda kama wewe labda siwezi jua, maana mimi nikiangalia Mr. D kwa uwezo wake, yani hana haja ya kuna kona nyingi.
Yaani hapa naonekana nampigia mbuzi kichaa. Tajua mwenyewe nafanyaje.
Ni sawa kama ukiona sina maana.
Yaani ikishindikana niko radhi hata tukafunge ndoa ya bomani.
Wewe Lisa, kisa namkaza kama una ndugu, kama una familia. Mimi sikushauri shoga yangu. Subiri process zifuate uelewe ndoa tucheze shughuli. Mimi hapa shoga yangu kama unavyonijua udugu wako mama, nataka nidamshi balaa. Mtaa mzima wanijua, mtaa mzima wanisikia udugu wangu anaolewa. Unataka nikoseshe shoga yangu na ndoa bomani? Hata sitaki mpenzi wangu upo. Subiri process zifuate mama, nichakalike bibi mtu mimi kama mimi nakwambia shughuli pambe, shughuli nayo na natamba nayo. Nikatambe nayo sasa.
Huo muda wa kusubiri mimi ndo sina. Na mimi lengo langu ni kuolewa na Jarufu, sio kuwafurahisha watu.
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake.
Wewe unataka kuforce, sasa endelea kuforce.
Kwa macho
Hivi mzee, kwa nini unaleta sana vipingamizi ndoa yangu isifanikiwe?
Sio ndoa tu. Hata wewe na kijana wangu nataka nivunje kabisa mahusiano yenu.
Na nilijua tu kumbe hisia zangu zilikuwa sahihi.
Yeah.
Mwanzo ulijifanya eti unaumwa, hali yangu haiko sawa. Tusimamishe kwanza process za ndoa. Sasa hivi nataka kusafiri kikazi. Unajifanya mjanja sana Mr. D, si ndio?
Tena zaidi ya sungura.
Hivi unafikiri unaweza kuzuia hili jambo lisifanikiwe?
Kwa maana hiyo unataka kuforce, si ndio? Yaani unanilazimisha. Basi sawa, fungeni hiyo ndoa. Sasa tuone kama huyo kijana wangu ataruhusu bila mibaraka za baba yake.
Hicho ndio unacholengia, si ndio?
Yeah. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ili mambo yako yaende, inatakiwa uwe pamoja na mimi.
Kivipi?
Ukubali na utie amri zangu kuanzia sasa hivi.
Hicho kitu hakiwezekani, Mr. D.
Unaona hizi picha hizi zinaonyesha uzuri wako, urembo wako. Mimi nitazisambaza hizi picha siku moja kabla ya ndoa yako, ili watu washuhudie urembo wako, uzuri wako, jinsi ulivyokuwa unapendeza ukiwa mtupu.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before.